Ni Dwanzi, yeye hawezi jua. Mbona nakuita Dwanzi? Maybe umwambie tu hii I can't. Ndio rent na fee nitoe wapi?
Wambo. Surely. Mpaka unamlipia school fees yani surely. Kwa nini?
Si pesa ni yangu ama niko na right na pesa yangu ndio nafanyia.
Saseni ni aje mzito? Niwasumbue dakika moja tu, sina ubaya. Mko fiti? Fine, si tu ni watu wasumbufu tu, tunaitwa online stubborn guys.
Uh-huh.
Si ni content creators. Kama wewe ni fan of TikTok, kama wewe ni fan of YouTube, maybe umeinteract na sura kama hii. Familia ama
Ah, de.
familia?
Namuonanga tu Maere lakini sijui kwenye una like what you do.
Unanionanga?
I don't know.
Unanionanga nikifanya nini? Labda nachomanga na sijui. Na kamera ama bila kamera?
Kupita pita tu. Ni ile like unaweza sema this person looks familiar.
Oh, okay, mi ni content creator. Nile napenda kusumbua watu kwa barabara juu naomba subscribers mazee. Hii kazi ni ngumu. Hii kazi ukikaa kwa nyumba hakuna mtu atakusupport.
Eh.
Sasa zingine lazima ukuje tu uongeleshe mtu face to face umconvince why they should subscribe.
Ni kweli?
Juu ukikaa huko na uassume utakufa njaa na unaelewa hii uchumi ya Kenya ni noma. So mimi nawaomba kutoka kwa roho yangu mkunjufu, naomba nyie ni one two, mkinidunga subscribers wangapi nitafika mbali mazee.
Uh-huh. Oh,
Nawaomba tu wawili tu tafadhalini tu.
oh, sahi sahi.
Hamjasikia kwa sahi sahi, si Wakenya usahau. Unajua nimeongelesha watu kama 1 million hivi, lakini wote wanaenda wana assume.
Haya.
Hamjasikia Comrades Flavour pale?
Comrades,
Flavor.
so ninge YouTube alafu niku
Sasa acha nikusaidie. Lakini nauma sana kama mjui kitu kama Comrades Flavour bana. Kwani mnajua nani? Mnajua Willy Paul?
wewe unamjua.
Kina Bahati?
Ai,
Na saa nani hatujui bana. Ai, hata nyinyi mnachoma sana. Hamjui mtu kaa huyu bana, na mnatoka area ama nyinyi wageni huko?
unajua mama watoto ndo anajuanga hii mambo, si unaona?
Zii, sasa hiyo ndio ubaya ya wanaume, hamsupport wanaume wenzenu bana. Nyinyi mnaachia tu kina mama ndio watu support. Alafu mwanze kutuambia tuko na umama. Unaona sio ubaya yenu juu hamtaki kutusupport. YouTube iko wapi?
Ah,
Muli uninstall hapo ndio.
ndio hii.
Mami, kwani unajua nani Kenya kama sisi jamani? YouTube yako ni complicated hata sijui nitafikaje, lakini unijifanye na naweza ipata. Mjui Comrades Flavour, the only flavor in the city, man. The only flavor in the city.
Unajua yeye ndo anashindananga kwa nini? Kwa internet.
Najua akina Mulamwah nini Matrix.
Oh, nyinyi mnapenda
Yeye ndo wa madrama.
madrama drama. Na nyinyi hamja heartbreakiana bado. Mnacheka tu kina Mulamwah. Hiyo imenishinda vile unafikanga kwa YouTube yako. Labda wewe ndio unifikishie. Comrades Flavour yako acha nikufikishie. Hiyo yake ni complicated. Password. Vile tunatia bidii bana, tunachomwa na jua. Bado Wakenya watutambui bana.
Ni kung'ang'ana tu.
Wakenya nyinyi si watu wazuri. Huko Nigeria tunatambulika, hapa Kenya hata nyumbani hadi kwa jikoni hatujulikani. Ni kama mwanaume hajulikani hadi kwa bedroom yake bana. Hey, si mnaniangusha sana. Mnakimbia sana. Kama niwatolee ofa fulani nilikuwa naambia watu hapa na nitakuwa biased sana nisipowaambia.
Ofa gani hiyo?
Mnakula mbuzi choma?
Ah, mi na nyama tunapendana.
Mama mimi unapenda nyama?
Ah,
Nifinye hapo bwana. Lakini nika process kidogo, si process mingi, lakini unapata mbuzi full. Unajua si kila wakati, unajua kesho ni holiday, kesho ni Labor Day.
Ah, tupeleke na mtaratara.
Na normally Labor Day lazima ureward mahustlers. Na mahustlers wengi ndio wamesupport hii channel.
Eh.
Na siwezi tembea hivi bila kureward my fellow hustlers.
kweli.
Because ukiona tu Mkenya anatembea, mwenye ameamua anatembea, it's either ameenda kutafuta ama kutafutia mtu ama kutafutia mtoto.
Mhm.
Mko na mtoto?
Mmoja tu.
Congrats. I love that. Kuna man who owns his to his junior one. That's a real G. Acha nikugote tena. Lakini ni wake ama ni wa jirani? Juu lazima tutest, niko na mashini hapa, kama ni ya kuwekelewa pia tujue leo mapema ndo best.
Ni wake.
Mi najua mi najua mbegu yangu, eh?
Ni wake. Ah, usiangalie masikio hiyo, wanatudanganyanga hivyo.
Mbegu yangu naijua.
Ni wake.
Eh.
Nichukue mashini. Ah, nichukue mashini tu, akubali. Nichukue mashini.
Iletwe ama isiletwe.
Iletwe isiletwe juu hiyo ndo kazi tena tunafanya. Hii Labor Day tuone kama
Haya, ilete basi.
shika hii nilete. Uko sure? Ah, acha nikuwe sure. Uko sure uta faint?
Ah, ilete.
Nilete. Hakuna aibu itaonekana pale.
Ah, haikuna, hakuna.
Kubwa. Uko sure hujachezwa pale?
Mbegu ni yangu.
Nilete mashini.
Ailete, ailete.
Sure.
Yeah.
Kama mbaya?
Mbaya, ikienda ikiendanga.
Kama mbaya? Mko na bahati hiyo mashini nimesahau kijana. Kujeni basi niwachapie story tu ya haraka haraka. Sitaki kuwasumbua sana. Tunataka kuongelelea mbuzi. Kesho ni Labor Day.
Uh-huh.
Ni mbuzi kwanza, mtaniambia mtaikula na kila nani juu ni mbuzi full. Hatuongelelei sijui 1 kg 2 kg, hizo ni kidogo.
Ah.
Kuja tusimame hapa. Tusimame pali hakuna mtu anawasumbua sana.
Uh-huh.
Hii mbuzi mtaikula na kina nani ama familia gani? Juu lazima ikuwe mboga.
Kwanza, eh? Ay, wale sio wale kina nani wakam, si ndio?
Mm.
Na nani?
Eh?
Wa shout out hapo kwa wenye simami hivi mami.
Kina Wambo wakao na mabeshte zake wengine wenye atataka.
Ah, tuliona hapa basi.
Ah, kina Dia hapo eh, Didan Tari eh. Ukikula hiyo nini? Si unaona hadi vile walikuwa wanakam kijana ile invitation. Eh, kugrab ile chance. Unaonanga venye wanachangamshanga kijani. Hmm? Alafu pale kamjuni eh? Asikie vizuri.
Oh, sawa mko na mutual friends. Hii lazima tuone kwa kamera.
Eh.
Siwezi wa reward niwashie kamera kuja hivi kwanza mami. Lazima pia uniripotie. Ah, ukiangalia kamera, unajua hii mbuzi hatuikulangi chini ya maji. Lazima ikuwe vulai hapo kwa kamera.
Uh-huh.
Huu ni bibi yako kwanza, si ndio?
Eh.
For how long? Say
Sasa ni 3 years.
3 years. One kid.
Yeah, we've been dating. Yeah.
What do you hate about her kwanza?
Shouting kwa nyumba for like kitu kidogo kama hiyo, nikiacha manguo kwa kiti kama ile nimetoa, alafu napata ananiambia si ulitengeneza jana, sijui nilitengeneza nini. Ah ah, si unaona hapendi hivyo.
Inaitwa petty issues.
Eh, yani hizo vitu ndogo ndogo hizi hapendangi hizo.
What do you hate about your guy yenye unataka change?
Okay, one thing, anakunywa sana pombe na majukumu ya nyumba haingianangi na venye anakunywa.
Bro, unakunywa pombe.
Yani anakunywa sana kushinda venye ana
Anasoma katiba vizuri ama anakunywa tu pombe anasahau katiba?
katiba anaiso.
Unajua uko kwa daktari, unajua ukiwa kwa daktari, hii ndio kazi yetu, tunasaidiana. Anakunywa anasahau katiba. Juu utagongewa bro, utagongewa.
Katiba anaijua, lakini sasa sipendi hiyo harufu yake, hiyo harufu ya pombe.
Pombe. Kwani anaikunywa kila siku ni Muratina ama ni nini?
Ni ingine sijui inajiitaje, sijui hizi za chupa, sijui eh.
County. County cameraman ndiye anapenda county. Inanuka vibaya. Oh, ni keg ama uji.
Ama
Inakaaje?
okay, ni venye mi sijui mambo ya pombe, lakini si
Asia turipoti hiyo ni pombe gani hii unakunywa sana yenye mami hapendi? Hata kisweti inanuka hiyo harufu.
Ah, hii ni tu ya kutoa tu yani kadogo tu yani burudani, si unaona? Lazima kwanza waambie mwili pole.
Anaipiga daily ama mara ngapi?
Daily ni daily eh.
Ai, bro, daily hadi leo bado vile kesho ni holiday najua bado utachangamka. Hii mbuzi utaikula kweli ama itakupata kama hujatoa loan?
Ah, hii lazima tuchangamshe hii.
Na daily sasa una run familia aje ikiwa daily?
Hii mambo ni katiba ya nyumba, si unaona? Tunaelewananga kwa nyumba, unapata ananielewa. Kuna wakati nakosa, kuna wakati napata.
Ah, hapo mamia amesema hujaelewa. Hajaelewa akikunywa daily si ndio? Mbona ni daily, ni addiction?
Ah, ah. Alafu si alinipata kama niko kwa hii kitu, mbona akasirike?
Mbona ukasirike kama alikukatia akiwa mlevi? Na ni wewe ndio ulipenda walevi.
I thought mtu ndo uchange mtu wake. Mi I thought mtu ndo uchange mtu wake, lakini venye sasa venye niliingia kwa ndoa So nilifikiria ata acha hii pombe juu amenipenda na alafu tumeanza kwa na familia, lakini yake inakuwa like si nilikuwa nikiwa nakunywa, so ako na hiyo kiburi yani.
Una plan kuacha mzito ama pombe nao kuacha labda kwa counter?
Mambo tukiendelea hivi mbele tutajua. Hapo naye tutajua. Tutajua.
Anakuja daily jioni akiwa mlevi, ni mlevi violent ama mlevi anakaaje?
Somehow kuna time anaweza kuonyesha mapenzi, lakini kuna time yenye like akisota, yani sijui kama anasotanga juu ya kukunywa sana ndo atakuwa violent.
Sasa unakasirika.
Anakupiga.
Sometimes.
Ai bro, unapiga mama bana.
See?
Sasa hiyo haikuwa part of it. Sasa unaona? Hiyo haikuwa part of it, si unaona? Ufai hiyo hapo, hiyo unafaa kuelewa status yangu unapata kuna mwanaume huko ana hasira saa zingine. Ufai kuwa una jam jam hivi rahisi, unaona? Hiyo nielewe. Nielewe.
Na si utakuliwa bibi ukilewa hivi. Kusema tu kweli.
Na nani? Na nani?
Huwezi jua, unajua ukiwa mlevi huu utakuwa umelewa na huu unakuliwa tu bibi hapo kando yako kumebeleki.
Nyumba ni mimi ndo nyumba ni yangu, mimi ndo tuko na ile, si unaona? Sheria. So hii mimi ndio for like sinafanya kazi. So saa zingine kuna lazima ujipatie sherehe kidogo, hata yeye anapatanga yake.
Acha niwaulize swali. Sasa hivi mmekaa 3 years. Bado mna plan mtoi mwingine sasa hivi?
Hiyo ni kawaida, lazima ikuje.
Lazima ikuje.
Hiyo lazima ikuje.
One thing unaweza advise watu wanaingia marriage ni gani sasa hivi?
For like watu watunze kwa ndoa.
Kama vijana wenye hawajaingia kwa ndoa.
Vijana wajaingia bado kwa ndoa. Watu wa keep up na nini, wasitoke toke hivyo nje, wakae na familia yao.
Lakini ukiwa mlevi si utatoka nje. Kwa utakuwa umelewa na unaweza confuse mtu na bibi yako.
Ajua inalingana, kuna ile unakunywa mingi lakini mimi na limit.
Tunarudi hapo. Mami, nakubali yeye ni mlevi. Uko sure ulalangi na watu nje akiwa mlevi?
Hapo I'm just
'Cause sana sana mabibi wa walevi wanakuanga wana cheat sana.
nakwanga tu faithful kwake, hata nakwanga faithful very much.
Sema ukweli. Usifanye ni kuombe simu tu confirm. Usifanye ni kuombe simu tu confirm. Tuone kama Mzita anagongewa, labda anakunywa pombe juu wewe ndio unagongewa na anajua na ananyamaza. Labda ni stress inafanya akunywe pombe.
Kwangu mi
Ushaigongwa pahali? Ushaicheza pahali?
tangu tujuane na yeye sijawahi.
Uko sure nikiangalia hizi vitu 3 years down the line
Maybe yeye. Maybe yeye.
na yako kwanza.
Yangu hata ukiangalia.
Hebu weka password niangalie. Mkubwa, acha tu nikusaidie. Kama unagongewa tujue mapema nani anagonga. Juu labda ndio maana unakunywa pombe na ujui. Juu labda ulishatumiwa ndoto tunagongewa.
Mimi najiaminia.
Kujiaminia si issue, issue ni kugongewa. Acha nikuonyeshe. Sidhani naiba namba yake, ni tu vitu zangu naweka za kujua ukweli. Ongea ukweli. Ushai kiss mtu yote?
Ni yeye tu. Unless
Ushai lala na mtu yote?
Ah ah.
Ushai flirt na mtu yote?
No.
Ushai danganya mtu ukatamani kupita na mtu lakini haikuwezekana?
Ami kwa hati yangu iko yote kwake.
Let us see where your heart is sasa.
Mbona uko na furaha hivyo?
Unataka
Kwani
ni furaha ama tense?
'Cause mimi niko faithful, mi sijai like
Hii ndio password ya mbuzi. Ukiona usherati upati mbuzi. Shika hii mic, mimi niangalie simu yako. Nyinyi mnaweza story. Kama uko na kaukweli unataka kumwambia,
Mimi sijai cheat. Sawa.
Acha afanye mambo yake ni nini? Kwani ushaanza kuingiza baridi?
Mi sijishuku, mi sijai cheat. Wallahi, mi tangu mi nikujue mi sijai.
Kwa
Unless maybe wewe ama tu simu yako.
tunakuja hadi hapo, sijali.
Mbona
Relax, relax, relax.
Mi niko sawa.
Eh, wewe unaona tuko kwa process ya kupata mbuzi, tunataka hii mbuzi eh? Nataka tu we relax.
labda mmoja aibishe mwingine.
Uko sure uko sawa?
Hai.
Uko sure?
Ndio tumetoka huko simuona tu eh?
Haya, msema kweli ndo huyu. Umechoka.
Unachatingi na watu kweli?
WhatsApp eh?
Kidogo sana. Mama si mbaya. Leo hakuna mtu hata amekwambia can we kiss? Kubwa.
Si mshuku, siwezi mshuku. Siwezi mshuku. Roho yangu imesimama na Mungu. Eh?
Zile vibes za kujitetea. Najitetea vizuri. Wacha kwanza amalizie uone.
Kuna roho. Kuna roho safi. Ana tu falofala kwa simu kama wasichana wengine wakora wakora.
Ndio maana nimekwambia that is my real wife eh? That is the real wife eh?
What about the fake one?
Ah, mimi
Uko sawa mami, endelea hivyo tafadhali. Uko na roho safi sana. Nimeona hata, are you God fearing?
Yeah.
Nimeona hata vitu zako mingi ni za prayers. Continue with the same heart. And may God bless you. Amen and amen. Na wewe pia uache sasa ulevi. Pende mama.
hiyo kwa muda tu, yani mambo ita,
Acha hata wewe tuangalie simu yako kwanza. Sasa niambie walevi hawajokingi na wasichana. Hebu tuone.
lakini si ile sana, si ile sana.
Hmm? Mnajoke tu juu juu.
Eh, hata ataelewa, si unaona?
Acha tuone kaa ataelewa.
Okay.
Alikucheka. Kwani unanionanga aje?
I can't tell. Wacha tuone.
Eh?
Ona kaa hii mbuzi tutaikula.
Kwani uniamini?
Akiwa lai ikiharibika juu yako.
Uniamini?
Ah,
Ah.
ikiharibika juu yako. Sijui utasema aje.
Nini unawaza hivyo sana?
Nakutulia tu mawazo. Huku hakuna shit utapata hapa.
Sikutoka huko chini ulikuwa unanipigia eh? Unanipigia zile mariba zako.
Acha tuone.
Jamani mkora, jamani mkora. Ni mkora lakini tunawanasanga.
Huku wangu asinasa.
Hmm?
Huku wangu asinasa.
30th si ni leo?
Eh?
30th.
Ah.
Kuna kitu ulidelete leo mkuu?
Bana kila kitu iko.
Kuna kitu ulidelete. Kuna kitu ulidelete leo? Sema tu kiro safi ki man to man. Kuna kitu tu ulidelete.
Unajua kuna kadhaa mtu anatoanga na kuna zingine mawacha.
Acha niisome kitu hapa na madama niambie. Dakika moja. Ah, sitoroki na yeye. Nataka uniambie meaning ya hii. Unajua Wambo?
Mbona ni best yangu.
Mbona hapa ati hello ulisemaje nikukumbushe fee ya Junior, ati kindly nikumbushe kesho ndio nalipwa salary, kesho ni leo. Pesa sana by the way, Fiona akijua unalipia junior fee, si atajama ati huyo ni Dwanzi, yeye hawezi jua. Mbona nakuita Dwanzi? Maybe umwambie ati we I can't. Ndio rent na fee nitoe wapi? That's my girl. By the way, leo majioni napitia wakakoliana hapo, unaona 30th April si ni leo.
Hmm.
Ati nitumie paybill ya shule. Unaona vile wamezituma, sitaki kuzi expose account name, paybill confirmed. How much? Okay, send to.
25K.
Hata usitaje what school hapo, sitaki kuexpose it down.
That's why I love you. Wallahi nitakuzalia, huyu si wako. That's why I love you. Wallahi nitakuzalia. Huyu si wako na unamtreat hivi wako je? Meaning naona 25K anakupatianga pesa wewe.
Jana tulikuwa almost kufungiwa shule.
Hmm?
Tulikuwa almost kufungiwa nyumba.
Yeah. Mbona?
Agent alikuwa kwa nyumba. Alafu nikamwambia madhe anitumie do nilipe nyumba, lakini nimelipa nusu.
Ni how much?
Nyumba ni 15K na tuko na katoto kadogo hivi.
Na hakuwa na pesa. Hakuwa na huyu ambaye ni best yake kama best yake.
Huyu ni best yangu, best yangu sana.
So kumaanisha wao wanaonana.
Sikuwahi fikiria inaweza, sikuwahi fikiria kitu kama hiyo.
Hebu tumuulize. Huyu mkuu tuambie tu meaning ya hii, sisi sikuwa ati tunakujaji. Shika tu simu.
Hmm?
Ama huwa namlipianga unajua. Namlipianga school fees.
Yaani Wambo, surely mpaka unamlipia school fees, yani surely. Kwa nini?
Si pesa ni yangu ama niko na right na pesa yangu ndio nafanyia.
Yaani nilitoka kuongea na agent jana juu nyumba ilikuwa almost ifungwe. Nikampigia mamangu simu. Eh? Ndo alinitumia pesa tukalipa nusu.
Sa hii hizi ni nini sasa umeanza kuleta?
Jana nilikuwa nimekwambia hakuna chakula kwa nyumba.
Hizi ni umeanza kuongea? Hizi ni umeanza kuongea? So unataka niweze kureact vile naongeanga?
Jana nilikuwa nimekwambia hakuna chakula kwa nyumba. Ha?
Unataka niweze kureact?
React.
Eh?
Fanya vile utafanya. Kwa sababu yani Wambo of all the other people, yani like rafiki yangu,
Leo umetoa wapi nguvu ya kunishautia? Hmm?
Mkubwa lakini haufanyi fiti.
Ah ah.
Fanyi fiti.
yani.
Ah ah.
Mbona saa ombe mamake do, kaa uko na do, hata ka right ni yako, ni bibi yako ama si bibi yako?
Rights ni zangu, ni bibi yangu, lakini ni nini akosangi kwa hiyo nyumba? Ni nini akosangi?
Mbona aombe mamake pesa ya kulipa rent?
Ni nini akosangi?
Hiyo rent ya jana.
Mimi sikuwa mama yake, hata yeye.
Imagine kwa nyumba hakuna chakula.
Niyo chakula.
Mtoto hana pampers, hana pampers.
Ulikosa lini?
Na mtoto na mtoto.
Ulikosa lini? Sina kufanyanga shopping. Sina kufanyanga.
Ufanyangi, mara ya mwisho ulifanya lini? Mpaka kwa huyu akienda kwa hiyo nyumba atapata shopping hapo.
Mko kaufanyangi shopping kubali tu.
Hey, hey.
Do mpaka sijuangi ikiingia, lakini Wambo anajua do inaingia leo.
So hizo tu nakwanga umepanga, si ndio?
Mpaka ushali, imagine 25,000. Unaweza nifanyia hivi?
Nilioa mama yako.
Unaweza nifanyia hivi?
Junior aendangi shule? Aendangi?
Sawa, haina shida. Sawa.
We nini nakuuma hapo katikati? Pesa ni yangu. Nafanya, nalipa all bills. Sasa ushaenda kuongea hadi sasa na caretaker anakuambia ati venye nyumba ijalipwa, si ndio? Hmm?
Fanya hivi. Si Wambo do umeona do mzuri sana wa maisha yako, si ndio? Eh? Na wewe mtoto mwenye unalipia school.
Huwezi niambia kitu sasa. Ah ah.
Wa kwangu mpaka vitu zingine zenye anahitaji anahitajika.
Don't raise my anger, usinijaribu, usinijaribu. Na hata unajua vizuri kwa nyumba, usinijaribu.
Kila wakati pombe pombe pombe.
Behave, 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 behave.
Sure.
Kila kitu namfanyia, si ati namnyima.
Mbona unadanganya? Mbona aombe mamake?
Namfanyia. Huyu ni best yake, nilistand na yeye, lakini yeye anaichukulia kama big deal.
Una kazi ya umo.
Very very big deal. Nini nakuuma hapo katikati?
Una
Sasa nilikuwa nashinda nikijiuliza kwa nini Wambo akiingia kwa nyumba unanunuanga mpaka masmoki kila kitu, lakini akidhemua atatoka kwa hiyo nyumba
So umekuwa ukinisa, so kulangi kwa nyumba?
ugali sukuma chakula, mtu ako na job,
Sio ni chakula. Si unaniambianga tu umechoka na nyama? Ama hujaniambia hivyo? Hujaniambia tu kuwa umechoka na nyama?
nachoka na nyama aje sasa, aje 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 aje,
Ukikuja na wageni wako simu wafurahisha ama? Lakini sasa hii Wambo best yako mnataka kuanza hii kuchukiana. Hmm?
unamlipia school.
Mtoto yako na deni shule? Ako nayo?
Ende ule huyo wa kwangu, achana naye, nasikia wa kwangu achana na ulete bagi yako.
Leta bagi yangu.
He.
Bagi yangu. Leta.
Shika, kama unaenda uende, na nisikuone kwangu. Kama unaenda uende.
Nafikia kwako ndo tu naweza ishi.
Enda. Kakae na huyo mtoto wako. Nisikupate kwa hiyo mlango ama nikuona tunakuja kunyenyekea vile umezoea kunyenyekea.
Wewe unamdharau hivyo bro.
Hizi nimemwambia every time tukitoka a behave, let us behave. Si unaona? Sasa ndio ameleta hapa story vile nakunywa pombe venye hiyo ni mambo ya nyumba. Si unaona? Mimi ndo nutoka natafuta kazi yake ni kukaa na mtoto nyumbani. But hata namwambianga enda angalia duko kazi nje. Sijui hao wanawake wanatakanga aje. Nafanyanga juhudi juu chini. Sasa alileta rafiki yake namsaidia. Sijui wasichana hao wanawake wanatakanga aje.
Mbongeshe kifiti.
Wacha aende. Wacha aende. Hata mi nimechoka. Hata mi nimechoka.